Ujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa kituo chako nambari 1 cha Sam TV. Tunapokaribia kumaliza mwaka huu, mwaka 2022, mwaka ambao ulikuwa na changamoto nyingi kabisa. Lakini mpenzi mtazamaji, kabla tujaweza kueleza na zile changamoto ambazo huenda tuliweza kukumbana nazo, tuweze kuwafahamu watu ambao waliweza kugonga vichwa vya habari Afrika Mashariki mwaka 2022. Studioni jina langu nafahamika kama Sauti ya Taifa. Mtu wa kwanza ambaye aliweza kugonga vichwa vya habari mwaka 2022 ni Rais William Samoei Ruto. Rais wa Kenya William Samoei Ruto aliweza kushangaza ulimwengu baada ya kushinda uchaguzi mkuu wa Agosti 9, mpenzi mtazamaji, licha ya mtangulizi wake ambaye ni Uhuru Kenyatta kumuunga mkono kiongozi wa upinzani Raila Odinga. Mwanasiasa huyo tajiri ambaye amekuwa na ndoto za kuwa rais wa Kenya amekuwa akikutana na vikwazo lukuki vya kisiasa, ikiwemo kuzuiwa kwa sababu ama kuzuiwa kwa makusudi kufanya shughuli kadhaa za kisiasa ama za kibinafsi kutokana na msukumo wa kisiasa. Kuwa mwanasiasa kunahitaji uwe na ngozi ngumu, lakini kuwa sehemu ya Rais William Samoei Ruto kunahitaji kuwa na ngozi ngumu zaidi. Ni miongoni mwa wanasiasa wachache waliopitia masaibu makubwa katika maisha yao ya kisiasa, lakini baadaye, mpenzi mtazamaji, akaweza kuibuka mshindi kwenye uchaguzi mwaka 2022, uchaguzi wa Agosti 9. Mtu mwingine mpenzi mtazamaji aliyeweza kugonga vichwa vya habari mwaka 2022 ni Kainerugaba Muhoozi kutoka nchi ya Uganda. Mtoto mkubwa wa rais wa Uganda Yoweri Museveni ambaye pia ni kamanda wa jeshi la ardhini nchini humo ambaye ni Luteni Jenerali Muhoozi Kainerugaba aliweza kugonga vichwa vya habari mwaka 2022 kutokana na machapisho yake tata ambayo yaliweza kuzua hisia katika mitandao ya kijamii, hasa ule mtandao wa Twitter. Kauli yake ya tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2022 ya kudai kwamba majeshi yake yangeliweza kuteka jiji kuu la Nairobi ndani ya wiki mbili tu yaliweza kuzua hisia mseto miongoni mwa Wakenya mtandaoni ambao walilitaka jeshi lake kwanza la Uganda kumkamata kiongozi wa waasi ambaye ni mbabe wa kivita Joseph Kony kabla ya kuweza kuiteka Kenya, huku wengine wakimuunga mkono na kuweza kudai kwamba jeshi la Uganda lipo imara zaidi ya majeshi yote Afrika Mashariki. Hata hivyo, serikali ya Uganda baadaye iliweza kutoa taarifa ikikana machapisho yake Jenerali Muhoozi Kainerugaba ikisema kwamba yalikuwa ya kibinafsi tu. Jenerali huyo pia aliomba msamaha wa Kenya kwenye chapisho lingine akisema kwamba siwezi kulipiga jeshi la Kenya kwa sababu baba yangu mzazi aliniambia nisijaribu kamwe. Kwa hiyo watu wetu nchini Kenya wanapaswa kutulia. Nilikuwa kwenye utani tu, Muhoozi Kainerugaba aliweza kutwiti. Mtu mwingine mpenzi mtazamaji ambaye aliweza kugonga vichwa vya habari kutoka nchini Kenya, mpenzi mtazamaji, ni mwanariadha ambaye anafahamika kama Ferdinand Omanyala. Mwanariadha wa Kenya wa mbio za mita 100 Ferdinand Omanyala mwaka huu mwaka 2022 aliweza kushangaza ulimwengu baada ya kuweza kuibuka mshindi katika mashindano ya nchi za Jumuiya ya Madola mjini Birmingham, Uingereza. Omanyala aliandikisha muda wa sekunde 10.02. Aliipatia Kenya medali ya kwanza ya dhahabu katika mashindano hayo baada ya kumshinda bingwa mtetezi wa mashindano hayo Akani Simbine kutoka Afrika Kusini aliyeweza kuchukua nafasi ya pili. Yupun Abeykoon kutoka Sri Lanka alimaliza watatu na hivyo basi kujipatia medali ya shaba kwa kuweza kumaliza katika muda wa sekunde 10.14. Ushindi huo wa Omanyala uliweza kumweka katika vitabu vya kumbukumbu, mpenzi mtazamaji, kama mwanariadha wa kwanza Mkenya katika miaka ya 60 kumaliza na wa kwanza katika mbio za mita 100 za mwanaume katika mashindano hayo. Mtu mwingine mpenzi mtazamaji ambaye aliweza kugonga vichwa vya habari mwaka 2022 ni mbunge ama mwakilishi wa kina mama ukipenda Linet Chepkorir Toto. Linet Chepkorir almaarufu kama Toto mwenye umri wa miaka 24 Aliweza kugonga vichwa vya habari ndani na nje ya Kenya baada ya kuweza kuwapiku wagombea wengine wanane aliokuwa akishindana nao kwenye uchaguzi mkuu wa Agasti 9 mwaka huu nchini Kenya. Baadhi ya aliyoweza kuwapiku ni mwanasiasa mwenye uzoefu mkubwa ambaye alikuwa ni mwakilishi wa kina mama katika kaunti hiyo ya Bomet. Linet Chepkorir Toto aliandikisha historia ya kuwa mwanamke mwenye umri mdogo zaidi wa miaka 24 kuwa mwakilishi wa kina mama katika bunge la kitaifa. Mpenzi mtazamaji, historia ya Linet Toto ni ishara tosha kwamba mtu yeyote ambaye akona nia ya kuwa mbunge ama kuweza kutimiza kitu chochote maishani mwake hatimaye kitaweza kutimia ukiwa na imani. Mtazamaji, mtu mwingine ambaye aliweza kugonga vichwa vya habari, mpenzi mtazamaji, Afrika Mashariki ni mtoto ambaye anafahamika kama Majaliwa Jackson kutoka nchini Tanzania. Mnamo Novemba tarehe 6 mwaka 2022, taifa la Tanzania ililiweza kupata msiba mzito wa watu 19 kufariki dunia katika ajali ya ndege ya shirika la ndege la Precision Air yenye nambari ya usajili 5H PWF iliyokuwa ikitoka Dar es Salaam kwenda Bukoba kupitia Mwanza, Dominica. Ndege hiyo iliweza kushindwa kutoa kwenye uwanja wa ndege wa Bukoba na kutumbukia katika ziwa la Victoria mita chache kutoka uwanja huo. Abiria 26 waliokolewa na wananchi wa kawaida, hasa wavuvi, akiwemo Majaliwa Jackson. Jina hilo liliweza kupata umaarufu mkubwa kutokana na kuelezwa kuhusika kwake kwa moja kwa moja na kuweza kuokoa uhai wa watu wao. Licha ya baadaye, mpenzi mtazamaji, kuibuka kwamba taarifa zingine kuhusu nani hasa aliyeweza kufungua mlango wa ndege ikiwa majini na kuweza kuokoa manusura hao, Majaliwa ataendelea kukumbukwa mwaka 2022 kwa kilichoweza kutokea kwenye ajali hiyo ya ndege ambayo ilikuwa inatoka Dar es Salaam kuelekea Bukoba. Mtu mwingine, mpenzi mtazamaji, ambaye aliweza kugonga vichwa vya habari Afrika Mashariki na Kenya, Tanzania, Uganda ni mwanabondia ambaye anafahamika kama Karim Mandonga kutoka nchini Tanzania. Bondia huyo wa ngumi za kulipwa kutoka Tanzania aliweza kuvuma mitandaoni, mpenzi mtazamaji, mwaka 2022 kutokana na jina Ndoige aliloweza kupatia aina ya ngumi ambayo angetumia dhidi ya bondia mwenzake kutoka mjini Morogoro, Said Mbelwa. Pambano lake la Novemba 25 mwaka 2022 dhidi ya Said Mbelwa liliweza kusubiriwa kwa hamu na hamumu na mashabiki zake kutokana na jinsi alivyosifia Ndoige na vile angeitumia ulingoni. Jumapili hii, mpenzi mtazamaji, ya tarehe 26 Disemba mwaka 2022 alizichapa na bondia mkongwe wa Kilimanjaro ambaye anafahamika kama Ali Baba katika pambano la raundi 8 na kuweza kuibuka mshindi. Ni bondia mwenye tambo za ajabu na umaarufu wake unapaa zaidi pale anapopigwa na sio anavyoshinda. Mpenzi mtazamaji, au ni watu ambao waliweza kuvuma ndani ya Kenya, ndani ya Uganda, ndani ya Tanzania, ndani ya mataifa mengine kiujumla, tunasema kwamba Afrika Mashariki. Tunakumbuka, mpenzi mtazamaji, watu wengine ambao tena waliweza kuvuma ni Pastor Ezekiel ambaye aliweza kujaza uwanja wa Kasarani katika mkutano wake. Watu wengine ambao ni wengi zaidi, mpenzi mtazamaji. Lakini je, wewe kama mtazamaji wetu wa kituo chako nambari 1 cha Sam TV, wewe unakumbuka nani ambaye aliweza kuvuma mwaka 2022? Ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kutoa mchango wako wa maoni ukiwa unatuelezea wale ambao unaona kwamba waliweza kuvuma mwaka 2022 na ni kwa sababu ipi ambapo unasema kwamba waliweza kuvuma. Inaweza ikawa ni wewe ambao uliweza kuvuma. Je, uliweza kuvuma kwa njia ipi? Zidi kupiga subscription na rejea na matukio mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Sauti ya Taifa.